Akizungumza mara baada ya uapisho huo uliofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, Rais Samia ameahidi kukutana na mawaziri pamoja na manaibu wake Januari 13 mwaka huu, ambapo atakuwa na kazi maalum na masuala mbalimbali ya kuzungumza nao, akiambatanisha na Profesa Palamagamba Kabudi aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria pamoja na William Lukuvi aliyekuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambao ameahidi kuendelea kufanya nao kazi kulingana na uzoefu wao walionao kwenye serikali.
Kwa hiyo kuwaacha kwangu kwenye hiyo listi ni kwa sababu hapo wote wadogo wadogo na mnahitaji kusimamiwa vizuri. Kwa wawili wale watakuja kwangu tuwasimamie nyinyi vizuri. Lakini jengine, kakangu Kabudi amefanya kazi nzuri sana kusimamia mazungumzo ya serikali na mashirika, na ndiyo kazi ambayo nataka nimkabidhi sasa kindakindaki aendelee na kazi hiyo. Ila kazi yake kwa sababu haiko kwenye muundo, haitangazwi wala nini, lakini atasimamia hiyo kazi. Mashirika yote, kazi zote zitakazoingia ubia na serikali, Kabudi ataongoza hiyo timu. Kwa hiyo yeye ni baba mikataba, ni baba negotiation. Kakangu Lukuvi yeye ana kazi na mimi, mtaisikia baadaye. Lakini namvuta Ikulu, kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi. Kwa sababu nikiwatizama hapo wote wanakaribia kustaafu, bado miaka miwili, wengine mna safari ndefu, mimi na wale tulisha staafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko, kuwasimamia nyie na makatibu wakuu. Kwa hiyo msikae hapa mnasema nimeona message nyingi, afadhali Lukuvi katoka. Hajatoka, yupo. Wengine wameanza kumletea message za ajabu ajabu wakijua atagombania uspika. Hatagombania. Hatagombania. Ana kazi na mimi. Kwa hiyo hatakuwa spika wala hatagombania. Msianze kumchafua.
Pia Rais Samia amewaagiza mawaziri hao ambao wizara zao zimegawanywa wakajipange haraka ili waanze kazi mara moja. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapongeza viongozi hao kutokana na kuaminiwa na rais, huku akimwahidi kuwa viongozi hao hawatamwangusha bali watahakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa uadilifu katika kuwahudumia wananchi katika ushirikiano mkubwa.
Ni kuahidi kwa niaba yao, najua hawatapata nafasi ya kusimama hapa, kwamba tunakuahidi tutafanya kazi yetu kwa uaminifu mkubwa sana. Tutafanya kazi yetu kwa uadilifu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, mara kadhaa umekuwa ukisisitiza kufanya kazi kwa matokeo, matokeo chanya. Naomba nirudie tu kuhakikishia kwamba kwenye mipango yetu na majukumu yetu tutahakikisha tunafanya kazi hizo kwa matokeo chanya ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania popote walipo, na tunajua jukumu letu la kwenda kuwakuta wananchi mpaka vijijini, kuwasikiliza wananchi kule waliko na changamoto zao, lakini pia kuwahudumia. Jukumu hilo tutalitekeleza, Mheshimiwa Rais.
Nao baadhi ya mawaziri akiwemo Nape Nnauye wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ameahidi kufanya kazi kwa weledi katika kuitumikia nchi, serikali na dunia kwa ujumla, huku Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya akiahidi kuboresha huduma za afya katika hospitali za rufaa, lengo ikiwa ni kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wananchi.
Sekta ambayo nimekabidhiwa ya habari na teknolojia ya habari inakotakiwa kwenda. Ninachoweza kuahidi ni kwamba nitaitendea haki. Nitayatendea haki matarajio yote, kuanzia ya Mungu, matarajio ya rais, matarajio ya serikali, matarajio ya chama changu, matarajio ya nchi yangu na matarajio ya dunia katika kuifanya Tanzania.
Nzuri, nilipata heshima ya kuwa waziri wa afya kwa miaka 5. Kwa kiasi kikubwa naenda kuendeleza pale nilipoishia. La kwanza ambalo nitaenda kulipa kipaumbele ni kuimarisha ubora wa huduma za afya. Nadhani mkiangalia katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kuna malalamiko mengi ya wananchi kuhusu huduma za afya. Kuna wengine wanapoteza maisha, kuna wengine wanapata athari za ulemavu kwa sababu ya huduma kutokuwa bora. Kwa hiyo naenda kuimarisha idara yangu ya tunaita quality assurance ya ubora wa huduma za afya.
Kwa hiyo tunataka huduma zinazotolewa ziwe ni huduma ambazo zinakidhi viwango vilivyowekwa na Wizara ya Afya, iwe ni hospitali ya serikali au binafsi. Lakini jambo la pili kubwa ni kwenda kuhakikisha bima ya afya kwa wote. Ni jambo ambalo limekuwa pia limeelezwa katika ilani.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.